Usimwache Mungu kwa ajili ya chochote, bali acha chochote kwa ajili ya Mungu wako. Ayubu aliacha mke, aliacha marafiki, aliacha mali, aliacha kila kitu, lakini hakumwacha Mungu. Rafiki, ndugu, mtu unanisikia wakati huu, usikubali kumwacha Mungu kwa ajili ya chochote, bali acha chochote kwa ajili ya Mungu aliye hai. Leo ni Jumapili kubwa, na leo nataka nikwambie neno kwa ufupi sana. Unavyoona numbers au hesabu, kule sisi tunasoma kitu kinaitwa numerology. Sema numerology, the studying of number, kwamba kila namba ina maana katika ulimwengu wa roho, na namba ziko 10 kuanzia 0 mpaka 9. Na wakati mwingine Mungu anaongea kwa ishara. Mungu anaongea kwa ishara. Kwa unaona namba 1, ukishafika namba 0 mpaka 9, ukifika kuanzia 10 zinaanza kurepeat. 10 ni 1 na 0. Kwa namba ziko 9. Namba 9 ni namba ya mwisho. Haleluya. Kwa leo tuko kwenye mwezi wa 9, ni namba ya mwisho, the 9th. So mwezi wa 9, namba 2, namba 9 ni namba ya kuzaa. Is the number of giving birth. Haleluya. Huu mwezi wa 9 ndio maana unaona mama anabeba mimba miezi 9, inatakiwa azae. Asipozaa miezi 9 maana yake mimba imepitiliza. Halo? Sasa katika kuzaa au tunapoongelea kuzaa, kila mmoja hapa unatakiwa kuzaa. Na tunapoongelea kuzaa, tunaongelea matumbo ya uzazi. Kuna tumbo la uzazi ambalo hili ambalo mimi na wewe tulikaa kwa mama zetu, lakini kuna tumbo ambalo la uzazi ni la rohoni, ambalo la kuzaa baraka na vitu mbalimbali, ambao Mtume Paulo anasema mna walimu wengi, lakini mnaye baba mmoja aliyewazaeni nyinyi katika roho. Maana katika roho mtu unatakiwa kuzaa. Sasa unazaa nini? Unazaa baraka, unazaa mafanikio. Kazi yako kabla haijazaliwa, kuna mimba unakuwa unaizaa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa upako wa kuzaa ni upako wa maongezeko. Kwa Kiebrania tunasema jinao, jinao anointing, the anointing to give birth, upako wa kuzaa. Vitu vingi itakiwa viwe vimeshazaliwa kwenye maisha yako, lakini kwa namna moja au nyingine, vingine vimechelewa, vingine wakati wa kutaka kuzaliwa vikafanyiwa abortion. Tunapokuwa kwenye mwezi kama huu, kwa sababu tunatakiwa uelewe Mungu wetu ni Mungu wa majira, na kila majira kuna jambo Mungu analifanya. Ndio maana anasema katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza, he make to everything under the sun there are season for everything under the sun and time to every purpose. Kuna majira kwa kila kitu chini ya jua na kusudi kwa kila wakati chini ya mbingu. Halo? Kwa haya majira tuliyopo ya mwezi wa 9 yanazaa wakati fulani, na ule wakati umebeba kusudi fulani, na hilo kusudi ni kusudi la kuzaa wakati huu. Kwa kila mwezi una baraka zake, na ndio maana anasema katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 2, ukianzia mstari wa kwanza anasema, naliona mti katika kiti cha enzi, kulikuwa kuna mito ya maji ya uzima, na katikati ya ile mito ya maji ya uzima palikuwa na mti, na ule mti ulikuwa unatoa matunda, na yale matunda anasema katika njia yake na upande huu ule wa mto ulikuwako mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani yake ya mti huo yalikuwa ni kuwaponya mataifa. Haya ni matunda ya uponyaji aina 12. Maana kuna tunda la mwezi wa kwanza, tunda la mwezi wa pili, tunda la mwezi wa tatu, mpaka tunda la mwezi wa 12. Na kila tunda liko kwa ajili ya kuponya mataifa yote duniani. Halo? Tunda la mwezi huu wa 9 Nipo kwa ajili ya kusababisha watu waponywe na utasa. Utasa wa kiroho na kimwili unaenda kukuachia leo. Amina ikiwa kubwa unaanza kuzaa. Kuna watu wamebeba mimba kwa muda mrefu. Umekuwa na mimba ya kampuni. Kwa miaka 20 unatamani kuzaa kampuni aina fulani, imeshindikana. Nina habari njema kwako. Leo ndio siku yenyewe. Nasema leo ndio siku yenyewe. Wengine umetamani kuzaa ndoa, kuzaa biashara, kuzaa mafanikio, kuzaa jambo la aina fulani kubwa litakiwa lizaliwe kupitia wewe. Mwezi wa 9 ndio majira yenyewe. Ukiweza kuamini leo na ukiweza kubali leo, vitu vitaanza kuzaliwa. Vitu vitaanza kuzaliwa. Na vitu vikianza kuzaliwa kwenye maisha yako, automatic watu wanaanza kustawi. Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia, nafsi hugua. Kuna watu mmekaa muda mrefu chini. This now is a season. Haya ni majira yako. Haya ni majira yako. Yesu anaenda kusababisha uzae. Watoto wako tayari, anasema katika kitabu cha Isaya 37 mstari wa 3. Watoto wako tayari kutoka. Jesus. Lakini hapana tena, anasema hivi, wakamwambia Hezekia, mseme hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto tayari tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Mwezi una mtoto gani? Watoto ndio hicho kitu unachotamani kukizaa, hiyo hatima unayotakiwa kuizaa. Anasema iko tayari kutaka kudhihirika, lakini umekosa nguvu ya kuizaa hiyo hatima. Leo unapokea nguvu ya kuzaa. Nasema unapokea nguvu ya kuzaa leo. Nasema hautakuwa tasa tena. Watu wanapokea nguvu ya kuzaa. Utazaa ndoa unahitaji kuizaa. Ukazae biashara unahitaji kuizaa. Na biashara yako itazaa faida. Kuna nyumba itazaliwa leo. Kuna gari zuri litazaliwa leo. Kuna imani mpya itazaliwa leo. Kuna uchumi mkuu utazaliwa leo. Wangapi wako tayari kuzaa? Kwa sababu ukishamwamini Mungu, anasema kitabu cha Kutoka 23:26, hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nchi. Hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu nini? Mimba. Kuna wengine unapata mimba, unaidiwa, unaenda kufanya interview. Baada ya kwanza nilikuwa namtabiria baba mmoja. It was amazing. Nimefundisha hili somo, Mungu akanipeleka prophetically kwamba akitaka kupandishwa cheo anafanya mpaka interview. Na nikamtabiria wiki moja imepita mbili, nikamwambia naona unafanya interview lakini vitu haviwi. Akasema nimefanya, nimekuwa nafanya vitu na idea, this time nimeshaidiwa mpaka kazi, lakini siku ya kwanza kwenye kazi HR kapata stroke. Navyoenda kwenye interview shangazi amefariki. Kwa nini msiba unasubiri mpaka shangazi amefariki? Kwa nini shangazi anafariki siku ambayo unatakiwa kwenda kwenye interview? Kwa nini HR hasipate stroke baada ya kusaini mkataba, ila HR anapata stroke siku ambayo wewe unatakiwa kwenda kuanza kazi? HR anapata stroke. Leo utamwombea huyo HR apone, huyu baba arudi kazini. Hallelujah. Imagine unaajiriwa kwenye kampuni afu kampuni ndio inafilisika. Hello? Kuna wengine kwa sababu ya utasa unaingia mazingira fulani alafu vitu vinaharibika. Zamani nilikuwa nakuja naombea watu kanisani, kila mtu anakuja ananiambia, naambia vipi? Anaambia prophet, right, kama tungekutana mwaka mmoja uliopita ningekujengea kanisa lote peke yangu, nilikuwa billionaire. Kila mtu anasema prophet, yani natamani kufanya kitu lakini nikasema what is this? Hii ni roho ya utasa. Nikamwambia Mungu, wao unaona kwamba hao hapana, I need balance.
Nikaanza kuwaombea watu wote waliobeba baraka zangu. I have to meet them while they are rich. Au kama msema, si mzee wangu, tungekuwa tulijuana mwaka jana, ningekuwa nimekujengea nyumba, lakini sasa hivi nimekuwa broke. Halo, kwa nini uwe broke wakati unakutana na mimi? Uwe broke tukitengana. Haleluya. Nakwambia watu watakuja na baraka zao kuanzia leo. Na ndio maana Mungu anataka kuirejesha amani yako. Popote penye uzao pana amani. Mfalme wa amani anakushauri leo, amani yako inarejea. Amani yako inarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amani yako inarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Shout fire. Kuna mimba zingine zinafanyiwa abortion. Spiritual, kuna abortion ya kimwili, lakini kuna abortion ya kiroho. Chunguza kitu hichi. Wakati ambao umeahidiwa vitu vizuri, mchumba wako amesema next week nakuja kutoa mali nyumbani kwenu. Umeambiwa njoo America, njoo Canada, do this, nitakupa mtaji wa bilioni 2, utanirudishia ukiwa tayari. Wakati wote umepata promise nzuri, ndio wakati ambao chunguza kwa umakini hata ndoto zako. Utakuta wakati huu ndio utakuwa unaota ndoto mbaya, utakuta kuna vita. Lakini wakati ambao uko chini, hakuna mtu amekuahidi chochote, ndio utakuwa unaota ndoto nzuri. Maana mashambulizi yanakuja pale ukitaka kitu kizuri kitaka kuzaliwa, kunakuwa kuna mashambulizi, watu wanakuwa wanataka kuiabort hiyo mimba. Ndio maana unakuta watu wanakuahidi vitu, hawapokei simu zako tena, maana mimba imekuwa aborted. Hello? Leo chochote kinachotakiwa kizaliwe na wewe kitazaliwa.